Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda wanaofanya shughuli zao kupitia njia ya daraja la Salenda jijini Dar es Salaam wamelishukuru jeshi la polisi kwa kuimarisha ulinzi wa saa 24 kwenye eneo hilo, kwani kumeondoa matukio ya kihalifu yaliyokuwa yanatokea katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa, wanasema zamani walikuwa wanavamiwa na kunyang'anywa mali zao.
Hali ya usalama kwa eneo letu sasa hivi ni mzuri, tena ni mzuri kweli kweli, kwa sababu sasa hivi askari wamepambana kuhakikisha eneo letu linakuwa salama zaidi kwa kuweka lindo la masaa 24. Yaani muda wote utakaopita hapa utakuta askari wapo kazini, wanahakikisha eneo linakuwa salama.
Waendelee na doria hii na isiwe na kikomo, sio kwamba labda wameanza labda ifikie muda fulani waseme kwamba inatosha. Hapana, iendelee kuwa hivi hivi kwa sababu ni usalama wa raia.
Kwa sasa hivi kweli polisi wanatusaidia kwa sababu mpaka unaona lile gari lile pale. Lile gari linakaa masaa 24. Kwa pale panatusaidia kwa sababu wanapokuwepo wale pale, sasa hivi hapa hakuna tena pilika pilika ambazo wanapita pita wale wazushi. Kwa wametusaidia kwa kiasi kikubwa. Na wakiwaona hata polisi usiku hao watu sio watu salama, kwa sababu eneo hili sio la kupita kwa mguu. Unaona, ukimwona mtu saa 6 saa 7 anapita maeneo haya, sio mtu salama huyo.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na wananchi wa wilaya Songea mkoani Ruvuma ambao asilimia kubwa wanajishughulisha na kilimo kukumbwa na changamoto ya miundombinu ya barabara pale wanapohitaji kusafirisha mazao yao. Sasa changamoto hiyo inakwenda kumalizika baada ya serikali kupitia wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilaya Songea kutenga zaidi ya shilingi bilioni 7.7 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara za wilaya Songea katika mwaka huu wa fedha 2023-2024. TARURA itatengeneza kilomita 464.37 ambapo katika kilomita hizo zitatengenezwa barabara za udongo, changarawe na kilomita 5 ni barabara za lami.
Tunaenda kufungua katika mwaka wa fedha huu wa mwaka huu 23/24, tunaenda kufungua barabara za kiuchumi ambazo zitaongeza mapato ya mwananchi wa chini kabisa ambaye wako wanalima waweze kusafirisha mazao yao kutoka mashambani kuyaleta barabara kuu na kuyafikisha sokoni.
Tunashukuru kwa kiwango cha TARURA kututengenezea barabara za mitaa, maana zilikuwa ni mbovu, zinasumbua kiukweli, na hasa wakati wa masika ilikuwa ni hatari, huwezi kupitisha chombo chako cha usafiri kama kibovu kibovu. Sasa kwa zile barabara ambazo zinakuwa ni mbovu mbovu hatari, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa kuturekebisha hizi barabara.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa halmashauri ya Chalinze wameishukuru serikali kwa kuwawekea taa za barabarani, kwani hapo awali usalama wao ulikuwa ni mdogo. Wakiongea na EATV, wananchi hao wanasema kwa sasa Chalinze inang'aa, kwani hapo awali usalama ulikuwa mdogo pindi upitapo barabarani, ila kwa sasa usalama upo muda wote unapita. Pia hata biashara zao zinafanyika muda wowote kufuatia taa hizo kuwaka usiku.
Lakini toka kufungiwa na mataa, kwa kweli kuna amani ya kutosha. Biashara hata kwa wafanyabiashara wale inakwenda kwa sababu kuna mwanga wa kutosha. Ukiwa unaelekea Morogoro taa zinamwagwa za kutosha, ukiwa unaelekea Tanga halikadhalika taa, ukiwa unaelekea Dar es Salaam, kwa kweli Chalinze tunang'aa.
Kuna waka kikweli, yani hata sasa hivi ukidondosha sindano kikweli unaweza ukaiokota. Yani kikweli hiyo tuwapongeze, lakini pia mheshimiwa wetu mbunge anatekeleza vizuri. Sasa hivi shida kidogo zile ndogo ndogo zote zimekwisha na mambo sasa hivi mazuri kiukweli. Hata sisi wenyewe tunajivunia kuona Chalinze yetu inasonga mbele, ni mambo mazuri.
Mradi huu nimeupokea kwa furaha. Kwanza ni kuzitunza hizo taa, kwa sababu hivi vitu vikitunzwa vitadumu, lakini kama vitakuwa havitunzwi, taa nyingi zinagongwa na magari. Lakini tunawashukuru wananchi wanatoa taarifa, na wale waliogonga waliofanya uharibifu wanakamatwa, wanalipa zile taa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.